Midomo yako mwenyewe. Mwambie Baba, nakushukuru asubuhi ya leo. Nashukuru kwa wema wako, nashukuru kwa upendo wako. Ninakuabudu Bwana wangu, ninakuabudu Mungu wangu. Hakuna mwingine kama wewe. Oh Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo. Tunakuabudu wewe Mungu wa mbinguni. Tunakuabudu wewe mfalme wa wafalme. Unastahili Bwana. Yesu mwana wa Mungu umetamalaki. Asante kwa asubuhi ya leo. Unastahili sifa Bwana. Unastahili utukufu Bwana wetu. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa. Yesu, uwepo wako unatembea asubuhi ya leo. Achilia uponyaji mahali hapa Bwana. Achilia uponyaji Bwana. Ukafungue watu asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Sifa wa kuabudu Bwana wastahili. Amen. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi katika jina la Yesu. Amen. Naomba tuketi tafadhali. Napenda kuchukua fursa hii kukaribisha katika ibada ya asubuhi. Ni siku ambayo haijawahi kuwepo na ni siku ambayo haitakuja kuwepo tena katika maisha ya wanadamu. Historia inatuambia kwamba tuna siku 27,200 kila mtu ili uweze kufika miaka 76. Sitegemei kwamba utakufa kabla ya wakati wako. Najua Mungu atakulinda, atakupa afya njema, utafika miaka 70 na kitu. Na hata kama siku utaondoka, utaondoka ukiwa na uzee, mvi zimekaza kutosha, umeona wajukuu mpaka watukuu, Bwana akikupa kibali. Na hutakufa kwa mateso. Mtu mmoja akasema huyu mama anakufa kwa sababu ana ugonjwa, kwa ugonjwa lazima umuondoe kwa sababu ndio uzee wenyewe. Hapana. Watakatifu wengi walikufa, walilala usingizi, wakasema jamani, kwa heri, tunaenda nyumbani. Mwisho wa mtu ni mwema, na najua Mungu atakufikisha huko kwa sababu umeamua kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Mungu hatakuacha wala watoto wako hawataomba mkate barabarani. Bwana asifiwe. Mungu atakupa hekima na atakusaidia uweze kufika huko. Asubuhi ya leo bado tunaendelea na somo kuu linaitwa siri za ufalme wa mbinguni. Kama mtakumbuka, tuliulizana ufalme wa mbinguni unakuja lini, na tukakubaliana kwamba ufalme wa mbinguni tayari uko ndani yetu. Kwa yale mahubiri, kuna dini fulani nasema kwamba tunakamata nyumba zuzu yote huku, nyumba yangu ile pale ile pale. Nafikiri mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafundisho ya uongo. Yesu Kristo ameshaingia ndani mwako. Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako. Kwa ufalme wa mbinguni tayari unao ndani. Lakini bado tuko katika dunia. Bwana Yesu akasema nawapeleka kama mbwa mkondoo katikati ya mbwa mwitu. Basi mkawe na hekima, mkawe na busara. Kwa bado kwenye dhiki. Lakini napenda nikwambie kwamba tunachomsubiri sasa hivi ni mtu mmoja anaitwa Bwana Yesu Kristo kuja kutoka mawinguni ili kutuchukua tukaende katika ufalme wa milele. Kwa ufalme wa mbinguni umekuja kwa Yesu Kristo kuja, akatukomboa, akatuponya, akatuokoa kwenye dhambi. Tunasubiri wakati wowote tunapoangalia juu mbinguni tutamwona Yesu Kristo akirudi mara ya pili. Natamani wote tuliopo hapa tukampokee Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo hata mmoja wa kubaki, ili tukakae tukamuone Yesu, ili tukakae na Baba. Mtu mmoja akasema jambo moja nataka nimuone kwanza nani? Yesu. Yote mengine yapite. Kwa hiyo ninajua kila mmoja wetu anajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo. Nyumba, magari, pesa tutaviacha hapa. Nenda kamuulize mtu mmoja tumemzika wiki iliyopita, tajiri mkubwa.
Ana hoteli nyingi Dar es Salaam. Ana mapesa mpaka alikuwa anajitoa kwenye mtandao kwamba ana pesa nyingi. Lakini akachimbiwa kwenye shimo la futi 6, tukatia udongo, hayupo. Pesa ameziacha, majumba ameacha, magari ameacha. Naomba nikwambie, hapa duniani sisi ni wapitaji, sio kwa kudumu. Asikudanganye mtu. Una siku chache sana, una siku chache sana. Nilikuwa naangalia katuni moja asubuhi, wamemchora mbabu mmoja amekaa upande huu, alafu kijana mdogo wa miaka kama 6 amekaa upande huu, anamwangalia yule babu, anamwambia maisha yanakwenda mbio sana, muda sio mrefu utakuwa mzee kama mimi. Siku zinakimbia mno. Sasa ukijua hivyo, matumaini yako unaweka kwa nani? Yesu. Jitahidi usikose mbinguni, kule ni milele. Hapa duniani ni pasafiri padogo sana, usiogope. Iwe ni shida vitapita, magonjwa yatapita. Kule hakuna magonjwa, hakuna shida, tutakaa na Yesu milele na milele. Na nilikwambia kulingana na kitabu cha Marko 4 mstari wa 34 kwamba Biblia inatuambia pasipo mifano Bwana Yesu hakufundisha. Kwa Bwana Yesu sehemu kubwa ya huduma yake alifundisha kutumia nini? Mifano. Ndio tunaita siri za ufalme wa mbinguni. Sasa wale waliokuwepo wiki iliyopita tulifundisha somo linaitwa Ijumaa kwanza tulianza na mpanzi ambaye alitoka na mbegu, ndio siri ya kwanza. Tukaelezea kuhusu mpanzi wa mbegu. Tukaeleza siri ya pili nyingine. Wangapi wanakumbuka Jumapili iliyopita tuliongea nini? Kuhusu nini? Talanta. Na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaongea tena mfano mwingine ambao Bwana Yesu alitoa. Na nilikwambia kuna mifano 12 ambayo imejenga Biblia hii katika Agano Jipya. Mifano mingapi? 12. Na leo tutaongea mfano wa wanawali 10. Sasa kabla sijaenda kuongea mfano wa wanawali 10, napenda nikupe historia ya Israeli. Ndoa au harusi inapofanyika katika nchi ya Israeli iko tofauti na sisi. Kule unaenda kuoa kwa mkwe. Kwa hiyo kama ni mwanaume, sherehe inaanzia kwa wakwe. Na unapoenda kwa wakwe unaenda kupeleka mahari na kupeleka kila kitu. Ndio maana tunasema ndoa ikishafika tu umelipa mahari, hiyo imekamilika kama ndoa. Lakini tunakuja swala la kubariki au kuifanya iweze kuombewa au kupata kibali katika madhabahu. Na ndio maana hata leo taratibu za ndoa hazijabadilika sana. Hata kama mchungaji nitakuuliza, kijana, umeshatoa mahari? Je, wazazi wamekubali kwamba uoe binti yao? Na ndivyo utaratibu ulivyo. Hiyo sio Biblia, ni utaratibu ambao jamii ya binadamu imeutengeneza. Ndio maana wanawake au mabinti ambao wanaenda kujioza kwa wanaume wanajua madhara yake. Wengi wana majuto makubwa, kwa sababu huwa hujipeleki mwenyewe kwa mwanaume. Ukijipeleka atakudharau na anaweza kufanyia vitu vya ajabu sana hujawahi kuvisikia duniani, ila unaumia moyo, huwezi kumwambia mtu. Jipe thamani kama binti. Kwa katika taifa la Israeli walikuwa wanakwenda, unaenda kumchukua binti nyumbani kwao. Kwa mwanaume, familia ya mwanaume yote inatoka inaenda kumchukua binti katika familia yao, wanakuwa na sherehe ya kumwaga binti. Wale wanaojua jinsi Abraham, jinsi Isaka alivyooa na Yakobo watanielewa. Kwa kama siku hizi wazungu wakabadilisha, inaitwa send off party. Na baadaye usiku ule ule, sio kama siku nyingine, usiku ule mnahama kutoka kwa bibi harusi mnahamia kwa bwana harusi. Kwa sherehe ya harusi yenyewe au ya ndoa ya harusi inafanyikia kwa bwana harusi, lakini ndoa inafungwa kwa bibi harusi. Ndio ilikuwa utaratibu wa Israeli. Sana kwa ndio tamaduni za Israeli. Kwa baadaye mnapoenda kule sasa, mnapoenda kumchukua yule binti, jinsi anapochelewa kutolewa, mara weka hiki, mara toa hiki, mara hiki, anapochelewa kutolewa ndipo anakuwa na thamani. Kwa binti akitolewa kirahisi rahisi, usiseme tuna simplify maisha. No, ina maana kubwa kiroho. Kwa hiyo baadaye mnaweza kwenda saa 12 jioni, wazazi wa binti wakamwachia binti saa 8 usiku. Mnaweza kwenda saa 12 jioni, wazazi wa binti wakamwachia binti saa 4 usiku. Na hamna namna ya kulala, mnatoka mnahamia nyumbani kwenu kwa mume sasa. Na naomba nikwambie, hizi harusi unazoziona ni ndogo sana. Wenyewe walikuwa na harusi ya siku 7.
Harusi za Kiisraeli za Kiyahudi ni siku 7, watu wanakula wanakunywa siku 7. Kwa ilikuwa tofauti sana. Sasa ninapenda leo Bwana Yesu baada ya kuangalia huyo harusi akaamua kutoa mfano wa ufalme wa mbinguni kupitia harusi. Na ninapenda pamoja tuangalie somo ambalo linaitwa Siri za wanawali 10 katika ufalme wa mbinguni. Siri za wanawali 10 katika ufalme wa mbinguni. Na tutaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka 13. Naomba usikilize kwa makini. Watoto naomba msikilize kwa makini pia. Sikiliza mfano huu kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi vya kujifunza na ndio itakuwa somo letu leo. Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Utafanana na wale wangapi? 10. Waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kwa walikuwa wametoka kwa bibi harusi, wanakuja sasa kwa nani? Kwa bwana harusi. Sikiliza kwa makini mstari wa pili. Watano wao walikuwa wapumbavu. Wangapi walikuwa wapumbavu? Anasema na watano wenye busara. Wangapi walikuwa wenye busara? Watano. Anasema wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae mafuta pamoja nao. Wapumbavu walichukua nini? Taa, au kuchukua mafuta. Sasa nisikize vizuri hapo. Wakati wa zamani ilikuwa hakuna taa. Yaani ilikuwa hamna taa za umeme wala taa za kuchaji. Kwa walikuwa wanachukua vitambaa vichafu, alafu vinafungwa kwenye mti, alafu unatia mafuta mengi, oil. Kwa ukiwasha moto utashika kile kienge, ndio unakuwa ni mwanga wa kuangazia. Ukishoa mafuta, moto ukiwaka sana, unachukua tena kile kitambaa unatia kwenye mafuta, kinaendelea kuwaka. Kwa ukishoa mafuta, maana yake kwamba kienge kitafanya nini? Kitazima. Na inakuwa ni giza. Kwa na wakati giza ilikuwa ni giza kweli, sio kama sasa hivi. Kwa nataka uelewe tu. Kwa anasema watano walikwenda na taa, alafu wakaenda na nini? Mafuta. Au walikuwa wanaitwa nini? Wenye busara. Wengine wajinga walikwenda na taa, wakwenda na nini? Na mafuta. Sasa sikiliza anapokwenda. Anasema ndio ufalme wa mbinguni huo. Sikiliza kwa makini. Anasema basi wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, kwa kule alikwenda kumchukua mrembo binti, wakacheleweshwa. Anasema wote wakasinzia wakalala usingizi. Wote wakafanya nini? Kwa wale wenye busara na wale wajinga, wote walifanya nini? Walisinzia. Sikiza kwa makini. Lakini wengine wana mafuta, wengine hawana mafuta. Anasema lakini usiku wa manane, kwa usiku wa manane akawa amemchukua mrembo huko ambaye anataka kumuoa, amekuja naye. Sikiliza kwa makini. Anasema pakawa na kelele, kwa ndio nakuja hey, harusi kubwa. Anasema haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mstari wa 7. Mara wakaondoka wanawali wale wote. Kwa wote wakaondoka, wamestuka usiku. Wanawali manake ni watu ambao ni bridesmen. Unajua bridesmen wanaotangulia kwenye harusi. Wanamtangulia bwana harusi kwa ajili ya sherehe. Sikiliza kwa makini. Anasema mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo. Kumbe hawana mafuta. Watano. Kwa watano walikuwa na mafuta, watano walikuwa hawana. Alafu anamuomba mwingine amsaidie. Sikiliza kwa makini. Anasema maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi. Haya mafuta hayatoshi. Anasema afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Kwa nendeni mkanunue mafuta yenu. Sikiza kwa makini. Nao walipokuwa wakienda kununua, kwa sababu walikuwa wameishiwa mafuta, bwana harusi akaja. Kwa ghafla bwana harusi akaja. Anasema na hao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Kwa mlango ukafunguliwa, wakaingia harusini. Sikiza anachosema. Anasema mlango ukafungwa. Wenzetu walikuwa wanasema ambao unasherehekea harusi kunakuwa na mlango, kwa kuna sehemu ya kuingilia, na baadaye mlango unafungwa sherehe kuweza kuanza. Sikiza kwa makini. Anasema alafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie.
Akajibu akasema, amin nawaambia siwajui nyinyi. Kwa Yesu au yule bwana harusi akakataa. Basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa hiyo nisikize kwa makini. Bwana Yesu anasema kulikuwa na wanawali wangapi? Wa aina ngapi? Mbili. Aina ya kwanza walikuwa na nini? Busara. Kwa sababu walikuwa na nini? Taa. Walikuwa na nini tena? Mafuta. Aina ya pili walikuwa ngapi tena? Watano. Ambao pia walikuwa hawana busara. Wenyewe walikuwa na taa lakini walikuwa hawana mafuta. Anasema sasa usiku wa manane wakati wameanza kusinzia, bwana harusi akaja. Alipofika akaingia moja kwa moja na shangwe. Wale wenye busara waliokuwa na mafuta wakaingia na bwana harusi ndani, kwa sababu walikuwa na vienge vyao vinawaka moto. Wale wajinga wakasema sasa tuna mafuta, itakuwa giza. Wakasema tukanunue mjini. Kweli wakapata mafuta, lakini wakuta tayari waliporudi kwenye nyumba ile wakuta mlango umefungwa. Sasa sikiliza kwa makini, wapendwa katika Bwana. Mfano huu ni mkubwa na ukiuelewa utaelewa maana ufalme wa mbinguni. Cha kwanza tunaona kwamba yule ambaye anaitwa bwana harusi ni Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 25 mpaka 31, sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 31, ukianzia 22 mpaka 31, inaelezea kwamba sisi wote ni mabibi harusi. Sisi sote ni wanawali wa Yesu. Sisi sote, ila Yesu ndiye Bwana, na wakati wote anakuja kutuchukua kwenda harusini. Nitakuelezea vizuri. Tunaisubiri harusi ya Bwana Yesu. Labda unielewe, ngoja sikiliza kwa makini. Baada ya kuokoka, ulikuwa mwenye dhambi, ukaamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haya mambo ya duniani hapa, sijui magari, majumba, sijui nani, vya ziada havina maana sana, wala usibabaike navyo. Ila ni kwamba kwa nini umeokoka? Ili kwamba uweze kwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ili moyo wako uwe safi. Tunachokifanya sisi baada ya kuokoka, kitu kikubwa. Ngoja nikwambie, baada ya kuokoka Mungu bado atanyesha mvua, Mungu atakupa hela, Mungu atakupa magari, atakupa chochote, lakini visikudanganye. Lengo letu kubwa la kuokoka ni kumpokea Yesu. Yesu anakuja kutuchukua sisi ambao tumeokoka ili kwenda kukaa naye mbinguni. Kule mbinguni wale waliomwamini Yesu wameandaliwa sherehe. Hiyo sherehe inaitwa harusi ya mwana kondoo. Kwa Yesu anachosubiriwa kuja kwetu ni siku moja tutamuona ghafla, tukiwa tumekaa, hata leo tunakaa hapa, tutaona ghafla kuna kelele kule mbinguni. Mnaangalia na leo nashangaa, mchungaji amechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wewe utachukuliwa. Haleluya. Kwa tunamtegemea Bwana Yesu wakati wote. Bwana harusi atakuja kutoka juu mbinguni na malaika kutuchukua kwenda kwenye sherehe. Miaka 1000 tunakula kuku, tunakula raha mbele ya Mungu aliye hai. Ndio ufalme wa mbinguni ambao unakuja na ndio tumaini letu. Ngoja nikwambie, kwa mtu wa dunia, mtu ambaye hajamwamini Yesu hamna tumaini lingine. Akishakufa anazikwa anakuwa udongo. Lakini sisi roho zetu, Biblia inasema kwamba mtapewa mwili mpya, utainuka tena, alafu tutampokea Yesu mawinguni, alafu tutaenda kuingia katika mji mtakatifu na kukaa na Yesu milele. Ndio maana ya kuokoka. Hivi vingine baraka, sijui Mungu akubariki, Mungu atakupa nyumba, utapewa, wala usio na wasiwasi. Vitu vidogo sana kwa Mungu. Mungu hakupi vidogo vidogo hivi vya kupita. Mungu anataka kukupa ufalme, anataka kukupa baraka ya kuishi na Yesu milele. Kwa kikubwa katika wokovu wetu sio maisha haya, ni maisha yale yajayo. Biblia inasema kule hakuna kulia, hakuna msiba, hakuna njaa, hakuna mateso, hakuna tabu, hakuna huzuni. Na Biblia inasema atayafuta machozi yao yote. Tutasoma mistari. Wapendwa katika Bwana, usiangalie dunia hii. Dunia ipo inapita na mambo yake yote. Wapo watu walikuwa wakubwa wakatambara katika dunia hii. Wapo viongozi wakubwa walitembea katika dunia hii. Wapo kina dada warembo wazuri wa kutisha. Wapo vijana wazuri mahandsome walilala wote. Wako wapi? Mnawajua? Wako wapi? Walitikisha dunia, wakacheza miziki mpaka unaogopa. Wako wapi? Dunia na mambo yake vyote vinafanya nini? Pita. Lazima uangalie katika picha hiyo. Angalia wangapi mmewazika. Waliacha nyumba zao, Waliacha magari yao, waliacha watoto wao, waliacha mali zao zote. Lakini naomba nikupe tumaini kama maadamu muamini Yesu, Yesu ametangulia mbinguni, anasema nenda kuandalia makao. Anasema nitarudi tena. Tunamtegemea wakati wote mpendwa katika Bwana. Tutampokea Yesu Kristo mawinguni. Tutapaa na sisi kama malaika. Mtu mmoja akaimba, dunia itapita, utamu wake utapita, mambo yake yote yatapita, lakini kuna tumaini moja litapita, wale wanaomwamini Yesu. Kumwamini Yesu kuna faida kubwa. Ngoja nikwambie, juzi mmoja alikuwa anakufa kwenye akaunti na mahela yote, alikuwa amepata kansa, ana zaidi ya bilioni 200, lakini kansa ikatafuna utumbo, ikatafuna moyo, ikatafuna mwili, ikamaliza kwenye mifupa, akalala chini, hela zake ameziacha kule. Vinapita. Vyakula utaviweka ghalani vinapita, yote yanapita, lakini yupo Yesu ambaye akija tutaondoka, tutakaa naye milele, hakuna kufa huko. Kwa ni bora ukamng'ang'ania Yesu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote. Ni heri kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu, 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 bila kujali kitu chochote. Pendwa katika Bwana, dunia inakwenda mbio, unayoyaona yote yanapita. Yesu atabaki kuwa Yesu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba utambue kwamba Yesu anasema mfano wa wanawali ambao ni kanisa. Kanisa lina watu wa aina mbili. Kuna watu wenye akili na watu wapumbavu. Sasa mafuta maana yake nini? Sikiza kwa makini. Unaposema kwamba kuna mafuta maana yake nini? Ngoja nikwambie, sikiza kwa makini. Anaposema habari za taa, anapoongea habari za taa, ina maana wokovu. Siku ambayo unaokoka, pap Baba nakupokea wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni siku ambayo unapokea taa, unakuwa na nuru ya Yesu ndani yako. Sasa swala ni kwamba baada ya kuokoka utaendelea na wokovu. Vitu gani vinakufanya uweze kuendelea na wokovu? Maombi. Vitu gani vinakufanya uendelee na wokovu? Kuja kanisani. Vitu gani vinakufanya uendelee na wokovu? Kusoma neno. Vitu vitatu. Hayo ndio mafuta. Mafuta yetu ya wokovu ni namna tunavyoshiriki ibada na watumishi wa Mungu na kupata neno la Mungu kila siku kama leo. Mafuta yetu ya wokovu ni muda wako wa kusali. Ndio maana niwaambia kanisa, jamani, sikilizeni, saa 12 asubuhi tuna ibada nyumbani kwako uliko. Hata kama umeshindwa kuja hapa, piga magoti, mtafute Mungu asubuhi saa 12. Kwa sababu Yesu alikuwa anaamka asubuhi saa 12 anaomba. Acha usingizi. Hayo ndio mafuta. Sasa kuna watu wengi hapa, naomba nikwambie wazi, wameokoka, wala hamna tatizo. Wanaweza kuwa na makando kando yao, lakini Mungu anawasaidia, lakini hawana muda wa kuomba, hawana muda wa kusoma neno. Biblia ikija Jumapili wanaipukuta pukuta, wanawahi kwenye ibada. Mpendwa katika Bwana, siku Yesu anakuja, pa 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 pa, anakuja mwana wa Mungu, utaachwa. Kwa sababu gani? Huna mafuta. Utasema ngoja nikaombe sasa. Unapoenda kuomba tayari parapanda imeshalia, watu wameshaondoka kwenda mbinguni. Anasema wengine watakuwa wakiendesha gari, ghafla dereva atatwaliwa, wengine wataachwa. Wengine watakuwa kanisani, wengine watatwaliwa, wengine watafanya nini? Wataachwa. Naomba usiwe mmojawapo wa watu watakaoachwa. Maadamu umeamua kumjua Yesu, basi kuwa mwombaji pia. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumuomba Mungu wala msikate. Hebu tengeneza maisha yako lifestyle ya kumuomba Mungu kila wakati, ya kumtafuta Mungu kila saa, ya kutafuta uwepo wa Mungu ili nguvu ya Roho Mtakatifu isikuache, mafuta yaendelee kuwepo ndani mwako. Na natamani iwe hivyo. Ngoja nikwambie, pamoja kwa unatafuta hela, Pamoja na kwamba unatafuta kilimo na kadhalika, hakikisha ndani ya moyo wako ibada ni sehemu ya maisha yako. Hakikisha ndani ya moyo wako unampata muda wa kumtafuta Mungu. Vinginevyo hamna kilio kibaya. Tupo kanisani nasikia hivi wale wako wapi? Ah, walishaondoka. Mama nani? Ah, yule hayupo, ameenda mbinguni. Sasa mimi Yes, asifiwe. Around the corner, around the corner, around the corner, around the corner, get ready, be ready, Jesus coming. Wakati wowote tutamuona mwana wa Mungu akishuka mawinguni na jeshi la malaika, wale walio watakatifu wataondoka pamoja naye kwa ajili ya kwenda kuishi milele. Mpendwa katika Bwana, Biblia inasema kwamba wote usiku wa manane walikuwa wamelala usingizi. Sasa ukiokoka sio maana yake ulale usingizi, ila unalala ukiwa umemwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili mafuta yako yaendelee kuwa na nini? Kuwaka. Kwa hatua ya kwanza ni wokovu. Wokovu haukupeleki mbinguni peke yake, ila unaishije katika wokovu na kupeleka mbinguni. Ni muhimu sana tukajipanga na kujiandaa. Ndio maana mtu mmoja akasema wakati wowote. Napenda nisome kitabu cha Yohana Mtakatifu, Ufunuo wa Yohana samahani, sura ya 21 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Sikiza kwa makini. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mpendwa katika Bwana, mambo haya yanaonekana kama ya kusadikika, lakini naomba nikwambie ndio ukweli. Na watu wanajiuliza hivi waliokufa watakuwaje sasa? Mpendwa katika Bwana, waliokufa katika Kristo watafufuliwa, ambao walikuwa na mafuta. Ila kama una mafuta sahau. Sikiliza 21, naomba nisome kuanzia mstari wa kwanza. Sikiliza kwa makini. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Nini? Hii yote itapita, hii dunia na mambo yake yote itapita, itakunjwa kama moto, kama karatasi inavyokunjwa. Sikiliza mstari wa pili. Anasema, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kule mbinguni hakuna bahari. Mstari wa pili. Nami nikauona mji ule mtakatifu. Kuna mji unashuka. Sikiliza kwa makini. Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Kuna mji unashuka, tutauona. Sikiliza kwa makini. Anasema umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mmewe. Anasema nikasikia sauti kubwa katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye. Naye atafuta kila chozi. Atafuta nini? Machozi yote atayafuta. Watu waliopata shida, wengine wamefukuzwa nyumbani kwa sababu ya Yesu, wengine wametumiwa ndoa, wengine wamekataa wanaume, wengine wamefanya nini, machozi ni maumivu, wengine wamepata shida, wengine wamepata tabu, wameacha mambo mengi. Yesu anasema atafuta kila chozi. Anasema wala mauti haitakuwapo tena, hakuna misiba kule, mateso hayatakuwepo. Sikiliza, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Ni wata wote vizuri vipo na majumba tele yapo mbinguni kwa Bwana. Zote ni mchana, ni nchi ya raha, wala chozi hapana.
Ni nchi ya raha, waliokoa uona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha. Nyama na vitu viovu havimo kabisa, kifo nacho na uovu havimo kabisa. Ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasio safi wote hawamo kabisa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea habari za wanawali na ufalme wa mbinguni. Mpendwa katika Bwana, haijalishi una nini katika dunia hii, haijalishi umepewa kitu gani, vyote ni shida, vitapita. Lakini natamani mawazo yako na mtimamo wako ukaangalie mji mpya wa Yerusalemu ambao muda sio mrefu utashuka kutoka mbinguni. Katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 26, walimuuliza Bwana Yesu, siku hiyo itakuwa lini? Walimuuliza tu swali la kizushi kwamba hivi unatuambia habari za kurudi kwa Yesu, lini itakuwa? Akasema hakuna ajuae, hata Mungu, hata Kristo ajui, ila nani anayejua? Baba peke yake. Wapendwa katika Bwana, asikudanganye kwamba mtu sijui siku za mwisho sijui na nini. Siku hiyo hatujui. Kama ambavyo uliona wanawali 10, yule bwana harusi alikuja usiku wa manane, wakati wote wamelala, wote wamesinzia. Inawezekana Yesu pia akaja usiku wa manane. Tunaamka asubuhi na shangaa, wewe mama nani? Wako wapi? Alishaondoka. Yuko wapi? Yuko mbinguni. Huu nimeachwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitaachwa. Nitatafuta mafuta. Nitabadilika maisha yangu. Nitakuwa mwombaji. Nitahudhuria ibada. Nitajifunza neno. Bwana nisaidie. Ninaomba mafuta yako yawe na waka. Usiwe mtu ambaye umebaki mafuta yameshakauka. Umebaki na jina kwamba ameokoka, lakini maisha yameshabadilika. Mungu ana makusudi mema, sio tu katika uhai huu, ana makusudi pia akupe maisha baada ya uhai huu. Wakati tusiozani, wakati tusiojua, tutasikia vinanda vinalia, atashuka na mawingu mwa mtini, na watakatifu wengi wataona. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anatujia, kila jicho litamwona, hakika enzi yake, na waliombeza watayaga wote, watalia, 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 wakimwona Mwokozi.
Haleluya. Wapendwa katika Bwana, yaonekana kama habari za kufikirika, lakini naomba nikutie moyo wewe ambao umeokoka na umeamua kutembea na Mungu. Yesu anarudi. Yesu ataonekana mawinguni. Anakuja na mawingu. Anasema kila jicho litamuona. Na hao watakatifu wake wale waliolala, kwa sababu katika Ukristo hakuna kufa, tunalala. Anasema watafufuka. Na sisi tulio pamoja, kama atatukuta tukiwa hai, tutamlaki Bwana mawinguni. Anasema tutaingia mji mtakatifu Yerusalemu, mji ambao umepambwa kama bibi harusi tayari kwa ajili ya bwana wake. Anasema kule hakuna machozi. Shida ulizopata dunia hii Bwana anaenda kufuta zote. Mateso uliyopata dunia hii Bwana anaenda kuiondoa. Anasema hakuna msiba, hakuna usiku wala mchana, tutakaa na Bwana milele. Napenda mpendwa katika Bwana, jitahidi basi, maadamu uliamua kuokoka, kuwa na maisha ya maombi. Maliza yaliyobaki, mbona madogo? Kujitahidi kuhudhuria ibada, kwa sababu zinakuchangamsha na kufanya maisha yako ya kiroho yaamke tena. Jitahidi kuwa na muda wa kusikia na kusoma neno la Mungu. Hayo mambo ndio mafuta ya kiroho. Vinginevyo utabaki na historia, ndio uliokoka lakini hujaenda mbinguni, hujamuona Yesu. Natamani kila mmoja aliyekuja asubuhi ya leo basi akaende kuwa mtu ambaye ameokoka. Sikiza kwa makini. Yesu anasema wale wajinga, wakati bwana harusi amekuja, wakaenda kutafuta maji mjini, kutafuta mafuta. Maana yake kwamba kama umeokoka na uombi, uhudhurii ibada na ni mtu ambaye usomi neno, maana yake kwamba mafuta yatakauka. Siku Yesu anasikia, jamani anakuja na mawingu. Hivi unaenda kwa jirani, jamani anafanya nini? Hujajua wenzako wameshapaa. Usisubiri wakati huo. Amua leo kujiweka sawa. Yawezekana Mungu akupa neema ya kuishi mpaka mwisho wa uhai wako, lakini wakati wote pia unaweza kuondoka. Nani ajuaye? Moyo wako uwe tayari na mafuta, roho yako iwe tayari na mafuta. Usiishi katika dhambi tena. Amua kumtumikia Mungu kwa namna zozote. Mpendwa katika Bwana, siku Bwana Yesu ameondoka pale katika mlima Olive, akawaambia wanafunzi wake wakati wanamwangalia, kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 20. Sasa mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, enendeni sasa mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini ataokolewa. Yule mmoja akasema, nikifika huko nataka kwanza nikamwone Yesu. Swali langu kwako, umehubiria watu wangapi? Jitahidi unapoendelea kuishi, unapokutana na wanadamu, waambie habari za Yesu, waambie habari za wokovu, wakaribishe kwenye ibada, waeleze juu ya ufalme wa Mungu, kwa sababu ndio kazi uliopewa chini ya jua. Usimwache jirani yako unaamka asubuhi, mimi naenda kanisani. Mwambie jirani, wiki ijayo tunaenda wote kanisani. Ukienda kule tutamwombea sala ya toba, utakuwa umemleta mtu kwa Yesu. Hiyo ndio kazi Mungu aliyokupa. Usikae kama mtu ambaye umefika, kaa kama mtu ambaye unasafiri na una kazi moja. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Jitahidi ukawe sehemu ya kuhubiri neno kubwa la Mungu. Kwa nimekwambia mambo makubwa manne yanayofanya mafuta yawake. Nimekwambia la kwanza, maombi. Jitahidi kuwa na muda wa maombi wa kutosha kwenye maisha yako. Namna yoyote, hata kama utaomba asubuhi, mchana na jioni, lakini moyo wako uwe na maombi kila saa. Uwe ni mtu ambaye uko karibu na Mungu. La pili, nimekwambia jitahidi kujihudhurisha na watu wa Mungu. Anasema msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo ada ya watakatifu, kama ulivyofanya leo. La tatu, soma neno, jitahidi kulielewa neno la Mungu. Na mwisho, mpendwa katika Bwana, Yesu alikupa kazi moja tu ambayo litakupa taji mbinguni. Enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Ukahubirie watu habari njema za Mungu, na ndio jukumu lako kubwa. Kwa hiyo ninategemea baada ya mafunzo haya, baada ya ibada hii, utapata wasaa kila wiki angalau unamhubiria mtu mmoja habari za nani? Za Yesu. Usikae na Yesu wako peke yako, na Mungu atafanya matendo makubwa ya miujiza kama utaamua kutembea ukihubiria wengine habari za Yesu. Twasoma, tusimame. Ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wapo, vinanda vizuri vipo, na machuma tele yapo mbinguni kwa Bwana. Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha, wala machozi hapana, ni nchi ya raha. Hebu chukua muda dakika chache. Kwa kuona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni nchi ya raha. Bwana Yesu asifiwe. Unajijua wewe ni nani? Unajua maisha yako. Kama kuna mtu hajaokoka, naomba anyoshe mkono. Kama wote tumeokoka, basi naomba. Unajijua wewe ni nani? Hebu ongea na Mungu wako. Mwambie Baba, kwanza ninatubu. Ninaomba utakaso upya. Nahitaji kwenda kukuona kule mbinguni. Kama kuna jambo lolote ndani yangu ambalo linanifanya nisiende mbinguni, liondoe. Nitakase kwa upya. Yawezekana nilikuwa niko nyuma, mafuta yameisha, nahitaji nguvu tena. Twasoma ni njema sana hapana mbinguni kwa Bwana. Mpendwa katika Bwana, hii dunia kuna misiba. Leo tunaweza kutoka hapo ukasikia mtu fulani unampenda amekufa, ukalia, kesho mwingine, kesho kutwa mwingine. Tunautarajia mji ambao hakuna misiba. Wengine wakikumbuka kifo cha baba, cha mama, cha bibi, cha rafiki, wanasikitika. Lakini Biblia inasema wale waliotangulia katika Bwana tutaona kule. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikamuone yule ndugu yangu ambaye alikuwa ameokoka. Natamani nikamuone yule mtu ambaye alitangulia kabla ya wakati wake. Lakini mpendwa katika Bwana, naomba nielewe vizuri. Mungu atakupa nyumba, atakupa magari, lakini visikudanganye. Vinapita. Havina thamani kama kwenda kwenye mji mtakatifu kule mbinguni. Ngoja nikwambie, maisha ya miakani miaka 70, na baada ya miaka 70 ni taabu na shida. Ndio maana kunakuwa na shida, hakuna kitu kule. Waulize wazee, wapo wazee hapa tunawaona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna raha, wewe bibi hawezi kukimbia hapo kama unaweza kukimbia mwingine. Inabidi umshike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi rahisi. Kuna siku utakuwa mzee. Lakini kule mbinguni miaka yako sasa miaka 70, 60, 70 umecheza cheza sana. Kule mbinguni hakuna uzee. Hakuna mateso. Hakuna magonjwa. Kwa natamani uwe na hamu ya kwenda mbinguni kuliko chochote kile. Hapa Mungu atakupa hiyo shule utasoma, sio tatizo. Lakini jiandae moyo wako kwamba wakati wowote napokuwa natembea duniani, Yesu akirudi na mimi nimenaka, niende nikakae naye mbinguni. Na kwa sababu Bwana Yesu ndio ametuahidi, ina maana mbinguni kupo, sio kwa kusikisia. Natamani kanisa hili na watu wote waliopo, siku moja tukakutane kule mbinguni, tukasema sasa, hongera, kumbe ulisimama na Bwana vizuri. Haleluya. Tusimwache hata mmoja. Kwa hiyo mambo makubwa ya kuzingatia, dhambi isirudi tena kwako. Pambana na dhambi.
Na hata kama itatokea umekosea kwenye dhambi, tubu upesi, rudi upesi, usirudie dhambi tena. Usisubiri mpaka kesho inafika mchungaji akuhukumia wewe umekamatwa na dhambi, huo ujinga. Anasema hata ukitenda dhambi bado Yesu anasamehe, lakini usitende dhambi, usizoee dhambi, sio nzuri. Nilikuwa naambia watu nikasema hivi. Wakasema unajua ukiokoka unasafishwa. Ngoja nikwambie, ukiwa gerezani umeokoka, utakuwa unatoka gerezani. Sasa usiruhusu dhambi kufanyia mambo mabaya mpaka uko gerezani. Natamani uweze kumwamini Yesu, tembea naye. Mambo matatu manne ya kuzingatia. Hebu jitahidi usimame katika uzao. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, madhambi hapana mbinguni kwa Bwana. Malaika wema wako, vinanda nzuri viko na machungwa tele yako mbinguni kwa Bwana. Nisikilize kwa makini, chukua dakika chache, hebu rudi kwa Bwana wako, mwambie Baba, washa tena moto ndani yangu. Haya maisha yanapita, hii dunia inakwenda mbio sana, nahitaji Yesu ndio niwe pamoja nawe, ili unapotokea kule mawinguni na mimi nikakulaki juu. Na utamani kuona mji mtakatifu, mji wa dhahabu. Biblia inasema hakuna vumbi kule, hakuna shida, tukakae na Bwana milele. Ongea na Mungu wako dakika chache. Rabo seke Maria Rubosha. Baba, naomba roho ya utakaso kwa ajili ya kanisa. Naomba rehema Bwana kwa ajili ya watu wako. Naomba msaada Bwana kwa neema yako. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu. Baba, katika jina la Yesu naomba. Baba, naomba unitakase dhambi, takasa kanisa Bwana, ondoa uchafu katika jina la Yesu. Kila uovu katika miili ya watu Bwana, rehema zako zikashuke Bwana, wema wako Bwana ukatembee katika huduma katika jina la Yesu. Naomba msaada Bwana. Hebu ongea na Mungu wako, usimwache. Unajua maisha yako wewe, unajua umekwama wapi. Kaa vizuri na Mungu, mwambie Baba, naomba msaada tena, naomba kusimama tena, naomba kusonga mbele tena, nahitaji kuinuka tena Bwana, ile furaha ya wokovu ikarudi ndani yangu. Orabosebekariandrobosh. Ikarabosebekariandrobosh. Shika moyo wako, sema Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neno lako asubuhi. Umeongea nami Bwana, nimesikia habari hii Bwana, nami natamani, nina amani Bwana, naomba nikauone mji mtakatifu, nikulaki unaporudi mara ya pili. Naomba uondoe upumbavu ndani yangu, niondolee dhambi Bwana, nipe maisha matakatifu. Ee Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka ndani yangu, safisha kila uchafu, maroho yote, roho za uongo, roho za uzinzi, roho za tamaa, roho za udanganyifu, toka ndani yangu. Roho Mtakatifu wa Bwana, nisaidie. Nahitaji kutembea na Yesu ili siku hiyo Bwana ambao hatuijui wala kuzani, na mimi niwe mmojawapo takaokulaki Bwana na kwenda kukaa na wewe milele katika mji mtakatifu wa Jerusalem. Baba, nisaidie katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo neema Bwana ya kuweza kuhubiri Injili, neema ya kuambia wengine habari za Yesu Kristo, neema ya kuwafanya wengine wakujue wewe Bwana na Yesu Kristo uliyemtuma katika jina la Yesu. Baba, naomba nisaidie nikaweze kuhudhuria ibada. Baba, naomba nguvu mpya ya maombi.
Nisiache kutafuta uso wako, nisisinzie Bwana, bali nikeshe na kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, umeniagiza nikeshe na kuomba. Naomba nguvu Bwana ya kukesha na kuomba, maana najua baada ya tabu yote hii, baada ya shida za dunia hii, nitaenda kukuona wewe katika jina la Yesu. Twasoma ni njema sana,